Kasongo aende? Niko na kijana hapa anaitwa Cleophas Malala kutoka pale Kakamega.
Watu wa Mazeras oye! Mimi nimetoka kule mkoa wa Magharibi, kule Ingo, na mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha UDA, chama cha Kasongo. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa Deputy President wa Kasongo. Tuko hapa na Mithika Linturi ambaye amekuwa Minister of Agriculture wa serikali ya Kasongo. Sisi tukiwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, ni lazima mtuamini, kwa sababu sisi tunamjua ndani na nje. Huyu jamaa alitupatia kazi pale kwa UDA, akatuambia endeni muambie wananchi bottom up. Hatukujua kwamba yeye alikuwa anaibia wananchi kutoka chini akijipandisha juu yeye mwenyewe. Ameenda kule Western Region, ameuza viwanda zote za sukari, ndiposa sasa hivi sukari imepanda bei, sukari ni shilingi 200. Ameenda kule Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, ameweka kwa mfuko. Anakuja hapa Changamwe Oil Refinery, yeye anapeana hiyo kampuni, kumbe anapeana zile mashamba za Changamwe Oil Refinery. Sisi tumeamua huyu jamaa, tukitaka Kenya ikombolewe, alipata kwamba tulikuwa na free primary education. Sasa hivi anasema kutoka next financial year ati mnaanza kulipia tena mambo ya shule. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sisi tumesema hatutaruhusu siasa ya ukora. Alikaa na sisi akatuambia hawa watu wa Pwani kitu moja tutafanya ni kupatia mmoja wao kazi na wote wameshiba. Ati wanasema vile wamepatia Joho kazi, nyinyi wote mmeshiba. Ni ukweli ama ni uongo? Nyinyi mmeshiba. Ngapi wanasema Kasongo aende nyumbani mara moja? Sisi tuko pia hapa party leader na kijana yetu hapa anasimama kura pale Magarini, amejitolea. Simama tu hapa hapo juu ya. Patie mic.
Patia huyo kijana microphone hapo ingine. You don't have another one.
Voroni, Voronike. Kwa majina naitwa Furaha Chengo Ngumbao almaarufu Kalamawehu, nagombea kiti pale.